Funga mlango na uweke konji, ndio maneno za mwisho niliambia Njoki. Bibi yangu nikaenda job hii kitu saa 2 za usiku ndio nirudi morning. Si unajua kazi mi ni wochi, ndio maana huwezi nikosa na radio na tochi. Si kila mjaka huitwa OT, sio kila manzi mnono na poti.
Kila binadamu ameumbwa tofauti, ila kutegemea na mazingara na maadili yaliyokuzwa nayo, mtu hukuwa akiwa ashajihami na yale anayoweza kufanya. Aghalabu kijana Paul Kihuha mwenye miaka 23. Kijana huyo ambaye ni mcheshi wa tabia na maridhia sihaba, alichoshwa na masomo alipofika darasa la 8. Kisa na sababu?
Vitu nilikuwa nataka sio walikuwa wananipea. Juu unakuta vitu unapewa ni Weetabix, unaona? Ni kitu simple, unaona? So unaona hakuna haja, yani hakuna haja nidui kitu, afadhali nitry kitu ingine ngumu kidogo. Alafu unajua saa hiyo walimu hata sijui wewe ufikiriaje, unaona? Hawana ile kutry kuunderstand.
Kulingana naye, kila alipoingia darasani alihisi ni kama amepotea. Mwalimu alikuwa hampi mafunzo yaliyomchemsha bongo na kumfanya kutotamani kuendeleza masomo yake.
Ilikuwa tofauti sana kwanza juu mara moja hata ungenipata si na hiyo story ya watu wa class yetu ama nini, unaona? Better nikae peke yangu ama na mtoto.
Mwishowe alikata tamaa na kuamua kujitenga na jamii ili apate kujifahamu. Wazazi wake waliingia tumbo joto huku wakihofia kumpoteza mwanao kwa mazingaombwe yasiyoeleweka. Ila Paul alikuwa hajapagawa,
Yeah. Inaweza fan miguu, si unaona?
bali alikuwa na kipaji cha kutengeneza vitu mbalimbali. Na hapo ndipo alipokarabati kibanda hiki ili ajitenge na kupata wasaa kuiendeleza talanta yake.
Sema nikiwa mtoto sikuwa najua. Unajua? Lakini saa labda vile nimekuwa mkubwa ndivyo nimekuja kuona, oh, sifanyi vitu hao wanafanya, unaona? Okay, sipendi vitu hao wanafanya, unaona? So unakuta mimi saa zingine mimi hata utanipata, yani niko tu kivyangu.
Licha ya upinzani mkuu aliopata kutoka kwa wandani wake, ari ya kutaka kujibunia vifaa ilimpa moyo na kumfanya azidi kuiendeleza na kukikuza kipaji chake.
Unakuta naweza shinda kwa hii workshop yangu, like tuseme nishinde hapo hivi kutoka asubuhi, time ile ingine nitakuja kuacha hapo hivi ni kitu saa 10 usiku.
Kulingana na wataalamu wanaoangazia masuala haya, wanasema kuwa mfumo wetu wa elimu kama ule wa 844 umewasahau wanafunzi au watoto wenye vipaji au talanta na kuwafanya kufuata masharti maalum eti wafaulu maishani.
Our education system must come to their rescue, kwa sababu wengi wanapoona ya kwamba they are not fitting, kwa hivyo hawaingii vizuri katika ile system, they lose hope. Na waki lose hope, what happens? Sometimes they will run away from school.
Pia nilitaka kujua huendaje mtu akagundua kama ana kipaji fulani na ni mbinu zipi hutumiwa kukikuza kipaji hicho.
The first socialization agent ni familia, na wazazi ndio wako katika mstari wa kwanza. Mzazi mwenyewe anajua watoto wake, anajua huyu ni tofauti na huyu, huyu kuna jambo analiweza, yule asiliweze, katika ule umri mdogo sana.
Hata hivyo, utata inaubuka pale wazazi hawakubaliani na talanta za wanao na pengine kuwalazimisha kufuata mkondo usiowafurahisha. Hii kwa mara nyingi humfanya mtoto akose mwelekeo bora na kuchanganyikiwa kimaisha na kimawazo.
Sana sana wazazi hawajaweza kukubali talanta watoto wao walizonazo, na ningewahimiza wakuwe keen sana na watoto wao, waangalie wakiona mtoto anafanya kitu ambacho kiko tofauti na wale wengine, aweze kufuatilia, kuangalia ni nini na aweze kumsupport.
Kwa wale ambao ni stadi katika sanaa, uongozi, ubunifu na hata uimbaji, ni muhimu kukubaliana na talanta hizi ili kumsaidia mtoto kujiendeleza kimaisha.
Wazazi wengi Kenya hawajakubali. Hawajakubali muziki inaweza lipa mtoto wangu, hawajakubali art inaweza lipa mtoto wangu. Mtoto wangu nikimwona ako different, wanachukulia tu labda ni ujinga ama ni abnormal.
Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.